Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tunaendelea na kitabu chetu Aqidatul Muslimina, swali namba 27. Qala almuallif rahimahullah wa nafa'ana biulumihi fi ddarain amin. Takallama an sifati alkalami lillahi ta'ala, zungumza kuhusu sifa ya maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Allahu yatakallamu la kakalamina, Mwenyezi Mungu anazungumza lakini si kama kuzungumza kwetu sisi. Sawa eh? Kalamuhu laisa harfan, maneno ya Mwenyezi Mungu si herufi, wala sautan, wala si sauti, wala lughatan, wala sio lugha. Sasa hapa katika masala haya kuna mgawanyiko wa makundi matatu. Kundi la kwanza ni kundi la Ahlus Sunnati wal Jamaa, ambao wao wanasema kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu ya dhati, yale ya dhati yale, si herufi, si sauti, wala sio lugha. Ama mushabbiha wao husema maneno ya Mwenyezi Mungu ni sauti, herufi na lugha. Lakini pia vile vile Mu'tazila wao wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hazungumzi, ili azungumze huumba kitu pale kikatoa sauti ndio kikazungumza, alafu wanasema ndio hivyo alivyozungumza Nabii Musa. Hilo si sahihi. Nabii Musa aliyasikia maneno ya Mwenyezi Mungu ya dhati ambayo si herufi, si sauti, wala sio lugha, hayaanzwi wala hayamalizwi maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni sifa yake ya tangu na tangu, wala si lugha yoyote, si lugha ya Kiarabu wala Kiibrania wala Kisuriania. Sawa eh? Kama ambavyo tutaona kwa ufupi kabisa suala letu hilo. Sawa eh? Tayib. Qala ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wakallama Allahu Musa taklima, na akamsemeza Mwenyezi Mungu Nabii Musa kumsemeza hasa. Sawa, taklima, kumsemeza kabisa. Sawa eh? Kwa masdari manake imetuliwa mkazo kitendo kwa masdari, kwa hiyo imeondoka majazi kiuhakika manake. Qala al-Imam Abu Hanifa fi al-fiqh al-absat, amesema Abu Hanifa katika fiqh al-absat, wa yatakallamu la kakalamina, na Mwenyezi Mungu anazungumza si kama kuzungumza kwetu. Wa nahnu natakallamu bil alat, na sisi tunazungumza kwa vyombo mbalimbali, ulimi, nini, madomo mawili, mate na mengineo. Wal huruf, na herufi. Wallahu ta'ala yatakallamu bila alatin wala hurufin, na Mwenyezi Mungu mtukufu huzungumza bila ya chombo chochote wala herufi. Qala Ash-Shaybani fi sharh Tahawiyya, Ash-Shaybani anasema katika kusherehesha Tahawiyya, wal harfu was-sautu makhluqun, na herufi na sauti ni viumbe. Khalaqahu Allahu liyahsula bihi tafahum, ameviumba Mwenyezi Mungu ili kupatikane kufahamiana, wa takhatum, na kuzungumza, lihajati al-ibadi, kwa haja za waja, ila dhalika ay al-huruf wal aswat. Sawa eh? Wal bari subhanahu wa ta'ala wa kalamuhu mustaghnin an dhalik, Mwenyezi Mungu maneno yake yameepukana na hilo na hiyo, wa huwa maana qawlihi, nayo ndio maana kauli yake mtunzi al-Imam at-Tahawiyya, waman wasafa Allah bimaana min maani al-bashar faqad kafar, atakayemsifu Mwenyezi Mungu kwa sifa moja tu katika sifa za viumbe basi huyo amekufuru. Sawa, na maneno yako mengi, dalaili ziko nyingi, na haja kurefusha sana. Sawa eh? Kwa hiyo kuna kitu hapa tukifahamu, maneno ya Mwenyezi Mungu ni sifa yake ya dhati, tena maneno ambayo ni ya tangu, hayana mwanzo wala hayana mwisho, na kilivyo hivyo ambacho kipo hivyo hakiwi ni sauti wala herufi wala lugha. Qur'ani, Taurati, Injili, Zaburi na baki ya vitabu, pakikusudiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu, basi ni yale ambayo si herufi wala si sauti wala si lugha. Ama pakikusudiwa tamko aliloteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam au baadhi ya manabii kwa lugha ya Kiarabu, wengine kwa lugha ya Kibrania, wengine kwa lugha ya Suriania, pakikusudiwa hivyo basi fahuwa hadithun makhluqun, hiyo ni yenye kuzuka, ni viumbe. Pakikusudiwa hilo tamko aliloteremshiwa au baadhi ya manabii. Lakini laisat min tasnifi malakin wala bashar, si katika tungo za malaika wala bashar, bali huitwa vile vile ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na masala haya ya kusema kwamba je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe? Kwa hiyo pakikusudiwa huu msahafu ambao tunao huu mikononi mwetu, sawa, huu ni kiumbe, sawa eh? Lakini pia vile vile huitwa maneno ya Mwenyezi Mungu huitwa ni maneno ya Mwenyezi Mungu, sawa eh? Na pakikusudiwa maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu ni hayo ambayo Aliyasikia Nabii Musa sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia vile vile maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu hayana mwanzo wala hayana mwisho. Sawa, hayana mwanzo wala hayana mwisho. Kwa hiyo hii Qur'ani ni maelezo ambayo yanaelezea hayo maneno ya Mwenyezi Mungu ya dhati. Na kuna ushahidi wa aya, kuna ushahidi mwingi, tunafupisha fupisha. Lakini pamoja na hivyo kuliachia moja kwa moja neno, je, Qur'ani ni kiumbe si kiumbe? Sawa, kuliachia hivi ni haramu, labda itakapokuwa katika jalsa ya kiilmu utasema hivyo kwamba je, Qur'ani ni kiumbe au si kiumbe, kwa kufahamisha wanafunzi, tena pamoja na kutoa ufafanuzi, sio tukuachia tu moja kwa moja. Na hilo ndilo ambalo alilokuwa analihofia Al-Imam Ahmad ibn Hanbal katika mtihani kule aliopata kwa Mu'tazila wale. Sawa, kuna kisa kirefu tutakufafanua huko mbeleni katika vitabu vingine. Hivi vitabu hivi havina masala mengi. Akahofia kuachia neno hilo, sawa, ili watu wasije katuhumu fikra zao ikienda katika maneno ya Mwenyezi Mungu ya tangu kwamba ni kiumbe. La, sawa. Kwa hiyo masala yako hivyo. Wajazakumullahu khairal jaza.